Kwa sababu sisi tuko ndani ya serikali na serikali inaendelea kutuhudumia, hatuna budi kuendelea kuikumbuka. Watumishi wake wana changamoto, watumishi wake wana vikwazo, watumishi wake wanakutana na vitu tofauti tofauti wanapohitaji kutimiza majukumu yake. Kama sio Mungu kuingilia kati, hatutabaki kama tulivyo. Kama sio Mungu kuingilia kati, hatutabaki kama tulivyo. Japo tumeendelea kuomba hasa kwa vipindi vya jioni usiku kwa ajili ya serikali yetu, lakini leo ni siku ambayo tutaomba kwa ajili ya serikali hii. Tufumbe macho. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu sana na uliyetukuka, jina lako litukuzwe.
Amen.
Wewe uliyeviumba vitu vyote na vitu vyote viko chini ya ulinzi wako, iwe ni enzi, iwe ni usurutani, iwe ni mamlaka, iwe ni kitu chochote kiko chini ya kiganja chako, jina lako litukuzwe.
Amen.
Nasi kwa sababu ya ukuu na uwezo wako umetupatia kibali cha kusimama katika miaka hii kulitangaza neno lako, kuwahubiri watu wako ili waache dhambi warudi katika njia ya haki. Jina lako litukuzwe.
Amen.
Mfalme amani, jioni ya leo tumesimama mbele zako sisi makutano, tukikumbuka serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfalme amani, umeisimika wewe mwenyewe kwa sababu ulipenda yeyote aliyepo awepo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mfalme amani, tunaomba kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, anapokuwa akikabiliana na changamoto wakati wa kutimiza majukumu yake, o mfalme wa amani, kemea njia za yule mwovu kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Anapokutana na vikwazo vya aina yoyote katika kutimiza majukumu yake, ili kwamba nchi yetu ya Tanzania iendelee kuendelea kuwa na amani, jina lako liendelee kutukuzwa, neno lako liendelee kuhubiriwa. Ingilia kati ukamwepushe na changamoto zote, ukimpa afya njema yeye na nyumba yake kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Kwa sababu leo tunaomba kwa ajili ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango, mfalme wa amani, shikilia maisha yake, shikilia nguvu zake, shikilia mamlaka na cheo ulichompatia kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen. Amen.
Kwa sababu hiyo tunaomba kwa ajili ya waziri wetu mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, mfalme wa amani, ana kazi kubwa ya kusimamia halmashauri nyingi zilizoko katika jamhuri yetu hii. Baba wa mbinguni, ingilia katika majukumu yake, kwa sababu anapokuwa akifanya kila liwezekanalo kuzuia ufisadi, kuzuia rushwa, maendeleo ya halmashauri, mfalme amani, mpatie maisha marefu, mpatie nguvu, mpatie afya njema, muongoze kutimiza kwa haki kwa ajili ya jina lako.
Amen. Amen.
Yeye na nyumba yake mkumbuke kwa ufalme wako.
Amen.
Kwa sababu hiyo ana mawaziri wanaomsaidia chini yake. Kila mmoja aliyepewa wizara tunamweka mikononi mwako, endelea kumsaidia.
Amen.
Wakumbuke wakuu wetu wa mikoa, wakumbuke wakurugenzi wetu, endelea kuwatia nguvu, endelea kuwasaidia. Wakumbuke wakuu wetu wa wilaya, wakumbuke wakurugenzi wetu wa wilaya. O mfalme wa amani, ni serikali uliyoiweka wewe, jina lako litukuzwe.
Amen.
Hata hivyo, tuna mtendaji wa kata, tuna mtendaji wa kijiji, tuna mwenyekiti wa kijiji. Na hata hivyo leo inapendeza mtumishi wako umemleta hapa kitongoji hiki cha Mwambiti, jina lako itukuzwe.
Amen.
Anakutana na changamoto nyingi.
Anakutana na kesi nyingi.
Kweli.
Anapohitaji kutatua changamoto za wananchi wa kitongoji hiki, mpatie hekima, mpatie maarifa, ili akaamue kesi, changamoto chini ya utukufu wa jina lako, na jina lako litukuzwe.
Amen.
Ili akalete amani, ili akadumishe umoja, ili akadumishe upendo kati ya wanandoa, kati ya watu waliokosana, jina lako litukuzwe.
Amen.
Yeye na nyumba yake mbariki.
Amen.
Yeye na watoto wake mbariki.
Amen.
Yeye na mali yake mbariki.
Amen.
Mfalme amani, ukimpa afya njema hautapungukiwa na chochote, bali utajipatia shujaa aliye tayari kusimama dhidi ya changamoto.
Amen.
Anaposhirikiana na viongozi walioko juu yake, wapatie maelewano, wapatie masikilizano, ondoa tofauti zao, ondoa changamoto kati yao, kila mmoja akasimame akitumika kwa ajili ya jina lako.
Amen. Amen. Amen.
Hivyo basi, tunapoendelea na vipindi jioni ya leo, tawala ukileta amani yako.
Amen.
Tunaamini kwamba utaendelea kusimamia na mkono wako utasimama dhidi ya nchi yetu ya Tanzania. Jina lako litukuzwe. Tunaomba na kushukuru, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Bwana wabariki. 2023 Ifungilo.
Simameni katika njia kuu, Yesu anakuja tena.
2023 Ifungilo.
Simameni katika njia kuu, Yesu anakuja tena.
Simameni katika njia kuu, Yesu anakuja tena.
2023 Ifungilo.
Basi huu ni wito wa Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Tumeendelea kusafiri tukiangalia mada tofauti tofauti. Hata katika siku ya leo Mungu ameendelea kusimama pamoja nasi. Tunashukuru kwa sababu amani imeendelea kutawala. Tunashukuru kwa sababu mkono wako umeendelea kusimama. Hivyo swali la msingi, umesimama kwenye njia gani? Haleluya.
Amen.
Si njia zote zaweza kuwa njia zenye amani pia. Si njia zote zaweza kuwa ni njia zenye tumaini, ndiyo. Si njia zote zaweza kuwa ni njia ambazo zitakuletea ulichotamani kukipata. Maana njia ya mlevi ni ajali, ni makovu na vipigo. Haleluya.
Amen.
Yaani ukimkuta mlevi hana jeraha, labda ndio wanaosemagwa na balimi kunywa kistaarabu. Haleluya.
Amen.
Njia ya mzinzi ni kufumaniwa. Wazinzi wote amini. Nyie kaushie. Haleluya. Njia ya muongo ni kukamatwa tu. Haleluya. Njia ya mchawi. Njia ya nani?
Mchawi.
Kugwa mluhungo. Haleluya.
Amen.
Niyo umanigwa. Agajila bya nene chile gajila bya halo kunwa gashina wifamile. Simameni katika njia kuu. Haleluya.
Amen.
Na kwa namna hiyo, jana tumeangalia mada inayotuelekeza katika jambo lipi? Badiliko katika matumaini. Haleluya.
Amen.
Tumeelekezwa vizuri na tukaangalia vizuri. Haleluya.
Amen.
Niwakaribishe katika mada ya leo, twende mbele zaidi. Mabadiliko yako mengi. Wakati mtu akitazamia kuwa na ndoa yenye amani, ghafla mwanamwashi analala mbele. Mwanamwashi akilala mbele akina Masanja na Saada na Saado wanamwangalia mwana nani? Mwana John.
Wanamwangalia kumano tubona tukulila kabogwilekela natuba natuba miaka 5 natuba. Sasa ndio maana anahangaika. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninawashukuru wakufunzi wenza kwa sababu ya kile mlichokifanya. Afya zetu ni mtaji. Haleluya.
Amen.
Ukikosa afya hutafanya chochote. Hakuna jukumu litakalotimilika bila kuwa na afya namna gani?
Njema.
Njema. Lakini ukiwa na afya njema bila kuwa na familia iliyo imara umefeli. Haleluya.
Amen.
Yaani hiyo hata ukaitafute sokoni hutaiona. Familia bora hutaiona sokoni. Haleluya.
Amen.
Angu bama mngahage kulukilo kangwenda ngomala kwa alihona magofi. Aliona maki.
Konde.
Hey. Kike kikangwenda ni anitokilongo shone. Hey, ewiki ntale. Ingwenda lyokwipoleleja nomwendo linako. Ila ukielewa namna ya kukaa na mume na mke wako hutapata hata kipigo. Haleluya.
Amen.
Ukijichanganya tu uyokumala wiki. Badiliko lenye matumaini. Jioni ya leo mada yetu inasema mjumbe mwenye matumaini. Haleluya. Mjumbe mwenye matumaini. Mjumbe mwenye matumaini. Nani?
Mjumbe mwenye matumaini.
Nani?
Mjumbe mwenye matumaini.
Katika serikali zetu za dunia tuna wajumbe. Wajumbe hawa wanakaa na kuratibu vitu tofauti tofauti ambavyo vitaleta badiliko fulani kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Katika jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki kuna wajumbe wake. Utamkuta labda rais yuko mule, utamkuta waziri mkuu yuko mle, utakuta watu tofauti. Hao ni wajumbe. Katika serikali zetu za kijiji, serikali zetu za kitongoji, muna wajumbe. Wajumbe hao lengo lao ni kukaa na kuweka mipangilio kwamba katika kitongoji chetu hiki cha Mwambiti, katika kijiji chetu hiki cha wapi, cha Ifungilo, tunahitaji tufanye 1 2 3.
Punge.
Ikiwa mwenyekiti labda wa kijiji au mtendaji akiitisha kikao, lazima waite walioko katika vitongoji. Jamani, njoni, kuna jambo tunataka tulifanye katika kijiji chetu, amani imekosekana, changamoto ni nini? Kila mmoja anakuja na wazo. Baadaye huyu mjumbe anatoka anaenda kuwaita na yeye walioko chini yake. Haleluya.
Amen.
Anawaambia, jamani, jana tulikuwa na kikao cha kijiji, sasa amani imekosekana kwenye kijiji chetu, tumepangilia 1 2 3, kwa sababu katika kijiji chetu wizi umekuwa ni mwingi, ni marufuku kumuona mtu saa 2 senta. Hiyo si imemalizika? Akionekana anapigwa, akipigwa anaenda kushtaki kwa nani?
Hana pa kushtaki.
Haleluya. Sasa mjumbe mwenye matumaini. Swala la msingi ni hili: wajumbe wote walioko duniani, anzia katika serikali kuu mpaka serikali zilizoko chini, je, wamekuletea tumaini? Haleluya. Wajumbe wote walioko katika serikali za dunia yote, je, wamewahi kukuletea tumaini? Ikiwa wanakaa na kutatua changamoto zilizoko kwao, je, hata leo huna changamoto? Haleluya. Wizara ya Afya na wajumbe wake inakaa, tufanye nini ili tukabiliane na malaria? Wanasema tupelekeni neti mashuleni. Mwananchi analetewa neti, anaenda kuwekea kuku. Haleluya. Yaani wanasema kila mtoto apewe neti. Sasa wasikie mtoto apewe neti. Neti inapoletwa nyumbani kabisa yako kubasusu. Mlikuwa kiete kwa cheni.
Tuhu.
Wanajaribu kukusaidia, wanajaribu kukurejesha, wanajaribu kukupatia hitaji lako, lakini wewe hueleweki. Swali, je, wamekuletea tumaini? Lakini bado unaangalia wakati fulani wanapokaa wajumbe wengine kwenye mabaraza mengine wanashindana, wanashindwa kuelewana. Wakishindwa kuelewana, nani ataumia? Mwananchi aliyeko chini. Haleluya!
Amen.
Huyu ndiye ataumia, huyu ndiye atapata shida, kwa sababu wajumbe wameshindwa kufikia mwafaka. Kila mmoja anavutia ukwake, kila mmoja anataka hoja yake ikubalike. Sasa kwa sababu kila mmoja anataka ikubalike hoja yake, wanashindwa kufikia mwafaka. Mwisho wa siku, huyu mwananchi aliyeko chini anashindwa kupata hitaji lake. Ninasikitika na ninaendelea kusikitika unapoona nchi nyingine mtu anapopata nafasi ya kufumba macho kulala, asubuhi hawazi kwenda shamba, asubuhi hawazi kwenda kwenye biashara, asubuhi hawazi kwenda mahali, asubuhi anawaza kutoroka nchi yake kwa sababu hakuna amani. Haleluya! Yaani akisema kwamba nimepata usingizi tabu, asubuhi anawaza nitaamka saa 8 nitaanza kutembea, maana nikianza kutembea mchana nitakutana na watu ambao hawana huruma, watanipiga na wataniua, kwa sababu wajumbe walioko kwenye hiyo nchi wameshindwa kuelewana. Mjumbe mwenye matumaini huyu ni nani? Kwa nini awe mwenye tumaini? Anatoka wapi? Hili tumaini amelipata wapi? Yeye ni nani hasa? Haleluya.
Amen.
Isaya 9 kifungu cha 6. Mjumbe mwenye matumaini. Naomba nikwambie mtu wa Ifungilo, unaweza ukamwamini mtu lakini mwisho wa siku ukamuona vile ulivyokuwa umemwamini imekuwa ni tofauti. Hivyo basi jioni ya leo ninaenda kukutangazia mjumbe ambaye ikiwa utamwamini, utamwelewa, utamkubali, akae akuletee maendeleo, akuletee amani, akuletee tumaini. Yeye ana uwezo. Isaya 9:6
Isaya 9:6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanamume,
Sikilizeni watu wa Ifungilo, tumepewa mtoto mwanamume.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani.
Uwezo wa kifalme uko katika mabega yake.
Na
Huyu ana uwezo wa kutawala. Haleluya!
amen.
Mtoto mwanaume amezaliwa. Ehe.
Naye ataitwa jina lake
Huyu jina lake anaitwa, yeye ni mshauri wa ajabu.
Mshauri wa Ajabu,
Haleluya!
Mungu mwenye nguvu,
Huyu anaitwa Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele,
Huyu anaitwa Baba asiyekufa, Baba asiyekoma, Baba asiyetoweka.
Mfalme wa amani.
Siku zote ukiwa na shida unamwambia, leo nimelala njaa, naomba unipatie chakula.
Amen.
Huyu yuko. Ikiwa baba wa duniani anafika wakati anakufa, ikiwa baba wa duniani anafika wakati anakufa, huyu anasema yuko milele. Kwa ajili ya watu wa Ifungilo, mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Uwezo wa kifalme hauko mgongoni, hauko mguuni, hauko kichwani, uko kwa mabega yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furahi unapomwona mwanamume amebeba gunia, analibeba kichwani, mabegani, anaenda na gunia, anakwenda akina Masanja wakalagile.
Amen.
Lakini huyu kuna wakati atakoma, maisha yake atakoma, anaweza akafa. Je, nani atakayebeba tena? Anasema uwezo wa mamlaka, uwezo wa kifalme hauko wapi? Uko mabegani mwake. Ni Baba wa milele, ni Baba wa siku zote, ni Baba aliyepo iwe mchana iwe usiku, anaweza akakupatia hitaji lako.
Amina. Amen. Amina.
Anasemaje? Twende mbele.
7 anasema, maongeo ya enzi yake na amani
Anasema maongeo ya enzi yake na amani
hayatakuwa na mwisho kamwe.
hayatakoma. Haleluya, hayatakoma.
Amina.
Yako siku ngapi? Zote.
Yote.
Ehe.
Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake,
Katika kiti cha enzi na katika ufalme wake anafanya nini?
kuthibitisha na kutegemeza,
Yeye anathibitisha na bado anategemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Mjumbe mwenye nini? Mwenye matumaini. Sikilizeni niwaambie ukweli, kwenda kwa kiongozi wako kuomba msaada, Mungu amesema nenda, maana anasema kila mamlaka iliyoko duniani ameiweka yeye. Haleluya.
Amina.
Lakini unashangaa leo mumesuluhishwa, labda ndoa na matatizo, baba na mtoto wake hawaelewani, wanaenda kwa kiongozi wanasuluhishwa, wanaenda kwa mzee wanasuluhishwa, lakini unashangaa kesho wanakorofishana. Sasa huyu yeye anasema ni mshauri. Haleluya.
Amina.
Ni nani?
Mshauri.
Ni mshauri. Ikiwa huyu kijana aliyekorofishana na baba yake wameshindwa kusikia ushauri wa mjumbe aliyeko duniani, wanapaswa tafuta ushauri kwa huyu mjumbe aliyezaliwa kwa ajili yetu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ikiwa ndoa baba na mama wameshindwa kuelewana, wameenda kwa mjumbe huyu aliyeko duniani kama kiongozi wao na wakashindwa kupatana, wanapaswa watafuta ushauri kwa huyu aliyezaliwa.
Amen.
Mtaishi siku nyingi.
Amina.
Kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto namna gani? Mwanamume. Uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Natamani tuone hii Biblia yenye Kiswahili cha kisasa inasemaje yenyewe. Naomba msomaji uje uchukue hapa. Unajua kuna vitu vingine mtu anaweza akajiuliza, maongeo ni nini na ngamokelo? Hey, mapafu. Maongeo ya enzi yake hayatakoma. Haya ni maana? Tulisema juzi, unajua lugha yetu inaendelea kupanuka kila kukicha. Na Kiswahili cha leo sio Kiswahili cha kile ulichozaliwa nacho mwinjilisti. Ni viwili tofauti. Miaka ile hakuwepo dingi, lakini leo dingi yupo. Haleluya. Yupo. Miaka ile hakuwepo mshua, lakini leo
Mshua yupo.
Na ukiambiwa mshua yuko home, usiulize mshua ni nani na home ni nini. Elewa tu mshua yuko home. Hebu tusome hilo fungu Isaya 9:6.
Anasema, maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume,
Anasema maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, na tumepewa mtoto wa kiume.
naye atapewa mamlaka ya kutawala.
Huyu mtoto wa kiume atapewa mamlaka ya kutawala. Umeanza kuona sasa?
Ndiyo.
Umeanza kuiona ilivyokaa.
Ndiyo.
Huyu anapozaliwa anapewa. Sasa tunaweza kujiuliza, nani anampa mamlaka? Ikiwa Tanzania anayepewa mamlaka ni kwa kuchaguliwa, huyu atapewa na nani? Haleluya.
Amina.
Twende.
Anaitwa mshauri wa ajabu,
Huyu anaitwa mshauri wa ajabu.
Mungu mwenye nguvu,
Huyu anaitwa ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya.
Baba wa milele,
Huyu anaitwa ni Baba wa milele.
Mfalme wa amani.
Huyu ndiye mfalme wa amani.
Amina.
Yaani amani unayotafuta mahali popote, huyu ndiye anayo. Mgambo atakuja kukamate, sungusungu atakuja kutoleje na vitu vingapi, lakini hawataleta amani. Amani ina huyu hapa. Fungu la 7 anasemaje?
7 anasema utawala wake utastawi daima,
Anasema utawala wake utastawi daima,
amani ya ufalme wake haitakoma.
amani ya ufalme wake. Wale wote wanaokubali kutawaliwa na yeye, wanaokubali kuingia kwenye ufalme wake, hautakoma. Yaani serikali yake haina miaka 5, haina miaka 4, haina miaka 3, haina mwaka mmoja, iko siku zote.
Atachukua. Amina.
Haleluya. Ndio maana unakuta wakati fulani serikali zetu za kidunia leo anatawala huyu, akitawala huyu anaongoza watu vibaya, kesho anatawala huyu, akiwatawala huyu anaongoza watu vizuri.
Amina.
Watu wanakuwa wanasema angekuwepo fulani kwenye kitengo fulani, hakika tungekuwa na maendeleo. Haleluya.
Amina.
Angekuwepo fulani mahali fulani, hakika Tungepata maendeleo. Lakini yeye anasema ufalme wake upo siku ngapi?
Zote.
Zote. Kwa hiyo kama leo amekupatia hiki, usifikiri kwamba kuna siku atabadilisha. Hatabadilisha. Ataendelea kukipatia kitu hicho hicho kilicho mahitaji yako. Haleluya.
Amina.
Tuendelee.
Anasema atachukua wadhifa wa mfalme Daudi
Anasema atachukua wadhifa wa mfalme Daudi
na kutawala juu ya ufalme wake.
na kutawala juu ya ufalme wa Daudi.
Ataustawisha na kuimarisha
Ataustawisha ufalme wa Daudi na kuimarisha kwa haki na kwa uadilifu.
kwa haki na kwa uadilifu.
Umeanza kuona kilichoko pale.
Ndiyo.
Leo ukiangalia duniani kwa kweli, vitengo vingi uadilifu umekoma. Leo mtu ukimwambia hebu naomba twende hospitali, anakuambia ukifika pale tena bora nimeenda kwenye duka la madawa kuliko kwenda kusubiri kipimo hospitali, maana uadilifu umetoweka. Akikwambia twende mahali fulani, anakuambia bora twende tu pale tuende karibu, maana tukienda kule hakuna uadilifu. Huyu ana uadilifu,
Amina.
huyu anatawala kwa haki, habagui.
Amen.
Habagui kama wengi wanavyobaguana leo kwenye serikali zetu za kidunia. Huyu ni mjumbe mwenye matumaini.
Amen.
Ikiwa wanaume na wanawake watamchagua awatawale, wataishi kwa matumaini.
Amina.
Ni yupi zaidi ya huyu? Ni yupi? Hebu tuambie, atazaliwa, tutapewa mtoto. Maana amesema, lakini Biblia yetu ya kawaida anasema amezaliwa kwa ajili yetu. Mtoto amefanya nini? Ilikuwaje? Luka 1. Luka 1. Luka 1. Huyu mtoto alizaliwaje? Na wakati anasema atasimama kwenye ufalme wa Daudi, Daudi alianza kutawala akiwa mtoto mdogo sana. Maana hata hivyo utawala wake ulikuwa sio wa kuchaguliwa na wananchi. Daudi yeye alipokuwa ameenda vitani, taifa la Israeli wakati huo limeenda vitani, lilikuwa na mahasimu wao walikuwa wanaitwa Wafilisti. Sasa mfalme Sauli aliyekuwepo anatawala kipindi hicho alishindwa kumaliza utawala wa Wafilisti. Hivyo basi tunaambiwa tu Daudi akawa ameingia, na kwa sababu Daudi alikuwa ameingia pale kwa kumpiga Goliati na kumuua na wananchi wakampenda, hivyo akaanza kutawala. Kwa hiyo ndio maana anasema atasimama na kustawisha utawala wa Daudi. Luka 1:26 anasema
Anasema mnamo mwezi wa sita
mnamo mwezi wa sita.
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti
Sasa sikiliza, huyu mfalme anazaliwa kupitia mpango wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Malaika akatumwa na Mungu. Naomba tumia ile lugha ya zamani, Kiswahili cha zamani hicho, ili tuende pamoja. Mnamo mwezi wa sita, ulikuwa mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita, malaika anatumwa.
Anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli akatumwa na Mungu, nenda katika mji wa Galilaya.
kwenda mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Mji huo ni Ifungilo, lakini ndani yake kuna mji wa wapi?
Nazareti.
Mwambiti. Hey, Mwambiti. Haleluya.
Amina.
Yaani ni Ifungilo, lakini ndani yake kuna kamji kanaitwa hey, tula tulamonaga akoshi kama dodolo mpanika no mungu anontemi.
Mwambiti.
Haya, twende.
Saba anasema kwa
Anasema kwa mwanamwali
mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu
bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake huyo mtu aliyekuwa amemposa ni Yusufu.
jina lake Yusufu
Kuposa tunasemaje kwa Kisukuma kile cha hapa?
wa mali ya Daudi, Ulunjiwa.
Ololunjiwa. Wanga balunjiwana. Abantu bashindikirwa noni. Jimanitede. Haleluya.
Ameposwa na nani?
Na Yusufu
Na Yusufu. Ehe.
wana wa mbali ya Daudi,
Huyu alikuwa katika ukoo wa Daudi.
na jina la bikira huyo ni Mariamu.
Jina la Bikira, mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanaume yeyote kwa tendo la ndoa. Haleluya.
Amina.
Tutampata Mwambiti. Tumeanza kumaliza pointi. Mheshimiwa,
Na
tumeanza kumaliza pointi Mwambiti. Labda tutampata kule kwingine.
amina.
Hajawahi kukutana na mwanaume kwa tendo la ndoa. Huyu Gabriel ndiye akatumwa kwake, nenda. Ehe.
28 anasema akaingia nyumbani kwake
28 anasema akaingia nyumbani humo akasema, malaika anaingia kwa bikira ambaye yumo ndani, anamwambia salamu mwadila mwangaluka uliosungulelwa mbango.
akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Haleluya.
Amina.
Bwana yuko pamoja na wewe.
29 Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
29 Huyu mwanamke akafadhaika kwa haya maneno yanayosemwa na malaika, akawaza moyoni, salamu hii inamaanisha nini?
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Malaika akasema, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu. 31 Tazama, utachukua mimba
31 Tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita, jina lake utamwita, jina lake utamwita Mjumbe mwenye matumaini.
kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Amina.
Kumbe anaitwa Yesu Bwana. Mwanza kupata vitu.
Ndio.
Mtu mwingine nangine onda nukeja. Nangine onda noma sanja. Hakita nago Yesu. Kama huna jina la Yesu, twende tu tuone mbeleni anasemaje. Aya, twende anasemaje?
32 anasema huyo atakuwa mkuu,
32 anasema huyu atakuwa mkuu, Yesu atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
ataitwa ni mtoto wa aliyeko juu.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi.
Sasa sikiliza, pale tuliambiwa kwenye Isaya atapewa mamlaka, na hapa tunaambiwa kwa sababu ni mtoto wa Mungu atafanya nini?
Atampa kiti cha enzi.
Atampa kiti cha enzi. Mungu mwenyewe atamweka kwenye utawala.
Amina.
Hatachaguliwa na wananchi, hatachaguliwa na wananchi, hatachaguliwa na wajumbe. Mungu mwenyewe anasema huyu anafaa. Haleluya, atampa.
Amina. 32 na 3 anasema ataimiliki nyumba ya Yakobo
33 Atamiliki nyumba ya Yakobo hata siku ngapi?
hata milele zote,
Zote atamiliki.
na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Ufalme wa huyu hauna mwisho. Umeanza kuona ufanani.
Ndio.
Haya maneno yalisemwa na Isaya. Naomba nikwambie kitu. Wakati Isaya anasema maneno haya, hakuwa anaishi kipindi cha Luka. Haleluya.
Amen.
Hakuwa anaishi kabisa, na wala hawakufahamiana. Na ndiyo maana mwanzo kwenye somo letu la kwanza tuliambiwa kadi yenye matumaini. Kadi hii iliandikwa takriban miaka 1400. Maana yake walikaa miaka mingi mpaka Yesu anaenda kuzaliwa. Ni miaka mingi, sio jana wala juzi. Kwa ukiangalia ufanani kwamba ndio maana mahali tukaambiwa neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni nani?
Ni kweli.
Ni kweli. Anatoka kwa Isaya, unabii unatimizwa kipindi cha Luka. Na kipindi cha Luka kilikuwa utawala wa Warumi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa utawala wa watu gani?
Warumi
Warumi ndio walikuwa wanatawala dunia. Lakini unabii unatimia kwenye kipindi chao. Huyu atakuwepo siku ngapi?
zote.
Zote. Tuendelee.
34 anasema Mariamu akamwambia malaika,
34 anasema, Mariamu akasema,
itakuwaje neno hili,
Bakosha. Yakobiziki na mami hayo haya.
maana sijui mume.
Mulemala.
Ulemala Chiza.
Mamishaga. Ili ilima. Balemala uko walekaga. Ulimwe kundiko wewe. Anasema mambo haya yatakuwaje? Mambo haya yatakuwaje?
Mambo haya yatakuwaje? Haleluya.
Amena.
Maana mimi simjui mwanamume, simjui.
35 anasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia
35 anasema, malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama nini?
juu yako, nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
Kwa sababu hiyo, kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu. Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa maana uliza watu wengine wanasema, sasa kama Yesu alizaliwa na mtu, huyo mtu Mungu alotolile. Wamepata majibu. Ni kwa uwezo wa Roho wa nani?
Mtakatifu.
Na ndiyo maana kipindi kile tunajifunza habari moja kuhusiana na mpango wenye matumaini, ajenda yenye matumaini. Tuliona kwamba kupitia neno vitu vilifanya nini? Vilifanyika kupitia nini? Neno. Mungu tu alitamka, liwepo jua likawepo, uwepo usiku yakawepo, liwepo nyota zikawepo. Hapo malaika anatumia neno. Haleluya.
Amen.
Neno likaleta nguvu, neno likaleta nguvu. Mariam akaambiwa utazaa mtoto mwanaume.
Amen.
Mjumbe mwenye matumaini.
Amen.
Luka 2 kifungu cha kwanza. Ulikuwa ni mwezi wa 6. Sasa linaweza likawa ni somo lingine pia. Mwezi wa 6, mwezi wa 6 ngomane ujogo 12 omaga mie jinga Ekrisimasi tukitanagaki jumlisha gaho lulu kitaitwa kikamilifu mwana wa nani? Haleluya.
Amena.
Sio somo langu la leo, lakini tunataka nikuonyeshe huyu mjumbe alivyo. Mjumbe alivyo. 2:1 anasemaje?
Anasema, siku zile amri toka kwa Kaisari
Anasema sasa sikiliza, Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Yaani mwezi wa 6 Mariamu ameambiwa utazaa mtoto. Lakini sasa haya mambo yatakuwaje? Na ukiangalia kule kwenye kitabu vya Isa tumeambiwa kuna mahali ambapo mlikuwa Mungu amekusudia mtoto huyu azaliwe. Lakini sasa Mungu akamshawishi nani huyu anaitwa Kaisari.
Augusto.
Akamshawishi Augusto. Akamwambiaje?
Ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Watu wote waandike orodha.
Fungu la pili.
Fungu la pili.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliandikwa wapi?
Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Namba 3.
Namba 3.
Watu wote wakaenda kuandikwa.
Sikiliza, watu wote wakaenda kuandikwa. Nikwambie, hizi sensa tulizonazo duniani hazijaanza kipindi cha Nyerere.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyerere amekuta Mungu alishaweka mfumo wote tafu.
Amen.
Unanielewa?
Ndiyo.
Mipango ya sensa, watu kuandikwa majina yao haijaanza kipindi cha Kikwete. Huyu naye aliikuta. Ndio maana hapa amri inatolewa, watu wote waandikwe majina yao,
Kila mtu mjini kwao.
kila mtu aende mjini kwake. Kwani leo serikali inasemaje? Ili uandikwe sensa unafanyaje? Hivi hamuelewi nini sasa?
Tunaelewa.
Akaambiwa kila mtu arudi kwao. Ehe, ikawaje?
Fungu la 4.
Fungu la 4.
Yusufu naye aliondoka Galilaya
Yusufu naye alikuwa Galilaya akatoka
toka mji wa Nazareti
akatoka mji wa Nazareti,
akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi
kwa sababu yeye alikuwa ni Myahudi, akaenda kwenye mji wa Daudi.
uitwao Bethlehemu,
Rudi kwenye kitabu cha Isaya, unaambiwa kwenye mji wa nani? Wa Daudi, maana kwenye ufalme wao. Na ndio maana anasema atakiinua kiti cha Daudi, atakaa kwenye kiti cha Daudi naye atakistawisha. Na ndio maana Yusufu aliyekuwa amemposa Mariam wanarudi kwenye mji wa Daudi uliokuwa unaitwa Bethlehemu,
uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi.
kwa kuwa yeye alikuwa ni ukoo wa Daudi, akaamua kurudi.
Fungu la 5.
Fungu la 5,
Ili aandikwe pamoja na Mariamu
ili aandikwe pamoja na Mariamu ambaye amemposa naye ana mimba.
ambaye amemposa naye ana mimba. Fungu la 6.
Fungu la 6, katika kukaa huko
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
siku zake za kuzaa zikafika.
Fungu la 7.
Fungu la 7, akamzaa mtoto wake, kifungua mimba walaga nani huyo mwingine nani?
Akamzaa mwanawe, fungua mimba, vika.
Tangi. Hey, homi alon tangi. Haleluya.
Amina.
Wanga watangia ena. Ne watangia ino. Awange pia mwisho mwisho. Ayo naicha ndio leo mwisho kukaise. Ya mwisho gete na watolilira kama bele. Awalaka kifungwa nini?
Mimba.
Mimba chake akazaa. Ehe.
Akamvika nguo za kitoto,
Huyo akavikwa nguo za kitoto,
akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe,
akamlaza kwenye hori ya kulia ng'ombe.
kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe? Ni kwa sababu hawakupata nafasi kwenye chumba cha kulala wageni, maana wao walikuwa kumeshahama na wanatakiwa warudi, na kwa sababu kazi hii sio ya siku nyingi, wanatakiwa walale, wanatakiwa wasubiri ili kazi malizike.
Nafasi.
Yesu, mama yake Yesu akakoswa mahali pa kwenda kuishi, akaenda akamzalia kwenye holi la nini?
Fungu la 8. La ng'ombe.
Fungu la 8 anasema,
Anasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
na katika nchi ile ile walikuwemo Wademi, walikuwa wakikaa makondeni na makundi yao hata usiku.
Fungu la 9.
Fungu la 9, malaika sasa akatoka akaenda kwa wachungaji.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria
Utukufu wa Bwana ukaona wachungaji pande zote, wakaingiwa na hofu.
pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Fungu la 10.
Fungu la 10, akawaambia malaika, musiogope, kwa kuwa mimi nimesimama mbele yenu nawaletea habari njema na furaha kuu itakuwa kwa watu wote.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa mimi nitawaletea habari njema ya furaha na furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Amina.
Ukienda pale mpaka chini mwisho fungu la 21 utakuta wanatambulishwa nini kinaendelea. Haleluya.
Amina.
Wakapewa habari njema za kuzaliwa, maana katika Bethlehemu mtoto amefanya nini?
Amezaliwa.
Amezaliwa. Amezaliwa. Huyu ni mfalme, huyu ni mshauri, huyu ni mwenye nguvu. Yeye kazi zake ziko kwa mabega yake mwenyewe. Kazi yake ni nini hasa? Mathayo 28, Mathayo 28 kifungu cha 18. Huyu mfalme, huyu mfalme. Unajua kuna vitu vingi ukijifunza neno la Mungu, watu unapoambia neno la Mungu hawaelewi. Ila ukiangalia vitu vingi vinavyofanyika chini ya jua, mwanzo wake ni Mungu mwenyewe. Mwanzo wake ni Mungu mwenyewe. Mathayo 28 kifungu cha 18 anasema Yesu baada sasa amezaliwa, siku zake zimekwenda, siku zake amekuwa, amekwenda.
Anasema Yesu akaja kwao,
Baadaye sasa kwa sababu tangu zamani ameandikiwa kuwa mtawala, akaja kwao akawaambia, akasema nao,
akasema nao, akawaambia,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote, nimepewa serikali zote, nimepewa utawala wote mbinguni na wapi na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na duniani.
Ndio maana tuliambiwa yeye ni nani? Ni Mungu. Huyu ni mwana wa Mungu. Ndio maana anasema amepewa mamlaka yote. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kumbe alikuwa amekuja kutawala. Kumbe alikuwa amekuja kutawala. Alikuwa amekuja kwa mfumo wa utawala ili kwamba aiongoze dunia iliyokuwa inaongozwa labda na Warumi, iliyokuwa inaongozwa labda na Nyerere, iliyokuwa inaongozwa labda na Nelson Mandela, iliyokuwa inaongozwa labda na fulani. Anasema nimepewa mamlaka. Kwa hiyo hata watawala wetu walioko leo, anasema yeye amepewa mamlaka. Haleluya.
Amina.
Umemaliza?
Ndio.
Amepewa nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Amepewa nini? Mamlaka.
Mamlaka.
Kama amepewa mamlaka, ni nani basi anaweza kusimama mbele yake? Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu alizaliwa? Wakorintho wa kwanza 15:25. Kwa nini Yesu alizaliwa?
Japo anasema akaja kwao, nimepewa mamlaka. Kwa nini Yesu alizaliwa? Kwa nini Mungu asingetawala tu mwenyewe? Kwa nini amtume mwanaye? Maana anasema huyu ni mwana wa Mungu, mwana wa aliye juu. Kwa nini amezaliwa? Wakorinto wa kwanza 15 kifungu cha 25 anasemaje?
Anasema, maana sharti amiliki yeye
Anasema hivi, maana sharti amiliki yeye.
hata waweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Haleluya! Hata maadui wote wawekwe chini yake. Maana sharti atawale nani? Yeye. Hakuna mtawala mwingine aliyekuwa anapaswa kutawala. Sharti atawale Yesu, mwana wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Ndio maana katika familia sharti atawale yeye. Haleluya.
Amen.
Kwenye uchumi sharti atawale yeye. Kwenye afya sharti atawale yeye. Kama Yesu atatawala kwenye hivyo vitu, hakuna mtu anayeweza kuleta maendeleo. Ehe.
26 anasema,
Twende Tito 2, Tito 2 kifungu cha 13. Sharti atawale yeye. Ina heri kumchagua huyu ambaye ni mjumbe wa matumaini. Anaahidi kubariki, maana yeye anaahidi kushauri, anaahidi kuleta ulinzi. Sharti atawale yeye. Kumbe kama sio kutawala yeye, hakuna kunachoweza kufanikiwa.
maneno ya Mungu yanasema,
Tito 2:13, neno la Mungu linasema, tukilitazamia ili tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, huyu Mungu mkuu na Mwokozi nani wetu, kwamba wanaume na wanawake wakilitumainia tumaini kutoka kwa huyu aliye Mungu na Mwokozi wetu, Mungu atatawala.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Amen.
Tumaini nje ya Yesu Kristo haliwezi likatimiza mapenzi ya Mungu. Waefeso 2:14, mjumbe mwenye matumaini. Kwa nini azaliwe? Ili tumaini la mwanadamu liweko mule. Kwa nini azaliwe? Ili atawale. Haleluya.
Anasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Anasema yeye ndiye amani yetu,
aliyetufanya sisi sote
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili tuwe mmoja.
tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza
Amebomoa tofauti zetu, kilichotutenga.
cha kati kilichotutenga.
Kwa hiyo unapokuta tofauti kwenye serikali, unajua kwamba hawa hawajapatanishwa na Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukikuta tofauti katika familia, hawa hawajapatanishwa na Yesu, wanapaswa wapatanishwe na nani?
Na Yesu.
Maana kwa wawili sharti wawe mngapi? Mmoja. Kiambaza kitolewe, kiambaza kikitolewa, amani inapatikana, tofauti zinatoweka, ugomvi unatoweka, Kutaka makuu kunatoweka.
Amen. Amen.
Kila moja anamwona mwenzake anafaa. Wakolosai 1. Naomba nikupeleke uone kwa nini Yesu azaliwe. Kwa nini Yesu, Mungu asitumie tu njia ya kutawala labda anavyojua yeye, maana ameumba serikali yeye, ameumba mwanadamu yeye. Kwa nini afanye hivyo? Wakolosai 1:20 hadi 23.
20 anasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote
Anasema, sikiliza, kwa Yesu vitu vyote vinapatanishwa
na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake,
na nafsi yake akishafanya nini? Amani na nini?
kwa damu ya msalaba wake.
Kwa damu yake. Kwa hiyo Yesu alizaliwa atupatanishe kwa njia ya damu. Ndio maana tunaamini Yesu alikufa. Haleluya.
Amina.
Sharti, twende mbele.
Ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi
Ikiwa ni vitu viko juu ya nchi au vyote vilivyoko juu mbinguni.
au vilivyo mbinguni. 21.
21.
Na ninyi mliokuwapo hapo kwanza
Na ninyi mliokuwepo hapo kwanza mmefarikishwa na adui katika nia zenu kwa matendo mabaya, amewapatanisha.
mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo mabaya, amewapatanisha sasa.
Na ninyi mliokuwa katika matendo mabaya amewapatanisha sasa.
Amena.
Hakuna tena kiambaza.
Amena.
Kwa damu ya Yesu tumepatanishwa.
Kwa damu yake tumepatanishwa.
22 anasema
22.
katika mwili wa nyama yake,
Katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi nyote mbele zake watakatifu, wasio na hila wala hawana malawama.
kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama. 23 Mkidumu tu katika ile imani.
23. Hebu rudia, kuna mtu mmoja hajaelewa.
23 anasema mkidumu tu katika ile imani,
23 anasema mkidumu tu katika ile imani,
hali mmewekwa juu ya msingi,
hali mko juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuka na kuliacha tumaini lililo namna gani?
mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake,
La Injili mliosikia habari zake jioni ya leo, inayohubiriwa kwa viumbe vyote jioni ya leo, vilivyo chini ya mbingu jioni ya leo.
iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake.
Mimi Ngoroba nimekuwa mhudumu wake.
Amen.
Msipogeuka watu wa Ifungilo, mkaliacha tumaini tunalolihubiri jioni ya leo, Mungu kupitia Yesu atawapatanisha.
Amen.
Msipogeuka kuliacha tumaini la Injili tunayohubiri jioni ya leo, Yesu Kristo atawaleta mkiwa watakatifu.
Amen.
Ila mkitoka mnatukana, mtakutana nacho. Hey, mtafanya nini?
Kutana nacho.
Mtakutana nacho. Kwa hiyo anasema msigeuke, msifanye nini?
Msigeuke.
Mjumbe mwenye matumaini. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Unajua kuna watu ni waajabu sana. Hapa anasema msigeuke, ila kuna watu ni waajabu dunia nzima. Yaani ukimtafuta kwa watu ni waajabu, ukimtafuta kwa ng'ombe ni waajabu. Yaani yeye hakuna anayefanana naye kwa waajabu. Ulimwengu ulimchukuliaje Yesu alipozaliwa? Isaya 53. Isaya 53, ulimwengu ulimchukuliaje? Wametangaziwa atazaliwa mtoto huyu, atakuwa mfalme mtawala, atakuwa mwenye amani. Isaya 53 kifungu cha 3 hadi cha 7.
Anasema alizalauliwa
Anasema huyu amezalauliwa, kuna watu wanamkataa, ameonekana ni mtu wa huzuni nyingi.
na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
Huyu anajua masikitiko ya kila mmoja.
na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Na kama watu wameendelea kuficha nyuso zao kwa huyo mjumbe wa matumaini, wamemdharau, wala hawajamhesabu kwamba na yeye ni kitu.
Alizalauliwa, wala hatukumhesabu kuwa.
Kuna wanaume na wanawake wanamdharau, kuna wanaume na wanawake wamemdharau, ameonekana ni mtu wa masikitiko.
Fungu la 4 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Fungu la 4, huyu amechukua sikitiko lako, huyu amejitwika huzuni yako.
amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa
Tulimzania kwamba
amepigwa na Mungu
amepigwa na Mungu kwa kufa msalabani na kuteswa.
na kuteswa. Fungu la 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Fungu la 5, amejeruhiwa kwa kosa lako, amechubuliwa kwa maovu yako.
alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake, na kwa kupigwa kwake wewe umepona.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen.
Watu wamemdharau, watu wamemficha uso wao. Anapowaita, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani. Watu wanaficha nyuso zao wasiulize. Kuna wanaume na wanawake wamemdharau. Simama katika njia kuu.
Fungu la 6 anasema sisi sote kama kondoo tumepotea,
Fungu la 6 anasema sisi sote wanadamu kama kondoo twajimelile,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja na njia yake, sio njia iliyoandaliwa na Yesu.
na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote,
Bwana ameweka maovu ya nani?
yetu sisi sote.
Yetu sisi sote wapi? Duniani. Haleluya.
Amen. Fungu la 7, alionewa lakini alinyenyekea,
Fungu la 7, alionewa lakini alijishusha chini, wala hakusema neno, kama vile kondoo anayepelekwa kuchinjwa,
wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo
kama vile kondoo anavyonyamaza mbele yao wakatoa manyoya, naam, hakufunua kinywa chake.
mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Fungu la 8, Amen.
Asante. Leo ukiangalia mtu akionewa tu mtu hapa, kesho unamuona yuko kwa mtendaji. Ndio, 1 2 3. Mtu tu akionewa hapa unamuona kwa balozi 1 2 3. Lakini huyu alionewa akanyamaza.
Amina.
Jioni ya leo. Jioni ya leo. Jioni ya leo. Jioni ya leo, Yesu amekufa kwa ajili yako. Haleluya.
Amina.
Makosa yako yote alijitwika. Ngoja nikwambie kitu. Ikiwa hutageukia mbali injili unayoisikia jioni ya leo, utaokoka. Kinyume chake ni sahihi. Ikiwa utakuwa mmojawapo wa vitabu vya Isaya 53 kifungu cha 3 hadi cha 7 ukadharau, ninakuhakikishia utapotea.
Kweli.
Ikiwa injili inayohubiriwa jioni ya leo utaielewa, Mungu ameandaa amani yako kupitia kwa Yesu.
Amina.
Watu wamejitengenezea njia zao, wameshindwa kuangalia huyu yeye amekuja kufanya nini. Hebu twende Warumi 6, baadaye twende katika kifungu cha mwisho. Warumi 6 fungu la 23.
Fungu la 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Anasema hivi. Sikia mtu wa Ifungilo, mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
karama ya Mungu ni uzima wa milele.
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Huu hauko mahali popote, uko katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Yesu Bwana wetu. Wetu
Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa nini?
wa milele.
Wa milele. Huu uzima wa milele haupo kwangu mimi mhubiri, haupo kwa mchungaji, haupo kwa mzee wa kanisa, haupo kwa mwalimu wa dini, uko kwa Yesu Kristo.
Amina.
Unaenda kutafuta wapi uzima wa milele? Kuna watu wametafuta uzima wa milele kwa waganga. Kuna watu wametafuta uzima wa milele kwa wanajimu. Kuna watu wametafuta uzima wa milele kwa kuzindika familia zao. Huko hakuna uzima wa milele. Uzima wa milele uko kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Jioni ya leo, Yohana 3:16. Uzima wa milele, uzima wa milele haupo kwa mtu mwingine, haupo kwa yeyote. Uzima wa milele upo kwa Kristo Bwana wetu.
Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Anasema, maana Mungu alipokupenda, Mungu alipopenda ulimwengu, amemtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Unaelewa kinachozungumzwa pale?
Ndiyo.
Warumi anasema uzima wa milele unapatikana kwa Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo Mungu anahakikisha, anasema yeye alipopenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili kila mtu anayemwamini asipotee. Imani itakuokoa.
Amina.
Imani itakuokoa.
Amen.
Ukishindwa kuwa na imani, ukageuka ukamgeukia kisogo, ukamficha uso wako, kinyume chake ni sahihi, utapotea.
Kweli.
Utapotea. Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Jioni ya leo, nani anayesema kwamba mimi ninajitoa kumwamini huyu mwana wa Mungu? Mimi ninajitoa kumwamini huyu mwana wa Mungu. Mimi ninajitoa kumwamini huyu mwana wa nani? Kama amepewa mamlaka ya kutawala, kama amepewa mamlaka ya kuongoza, vitu vyote vimewekwa chini yake ili avitawale. Mimi niko chini ya nani? Ninasema na mimi ninaungana kumwamini huyu mwana wa Mungu ili niupate uzima wa nini?
Milele.
Wa milele. Maana kwa nini nimwamini? Kwa sababu alikufa. Na kwa sababu alikufa, Waebrania 10:4 anasemaje? Kwa sababu alikufa na akamwaga damu yake, Waebrania 10:4 anasemaje?
Ibrania 10 na ule mstari wa 4 anasema, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Anasema hivi, wale wote mnaenda kutoa damu kwenye makaburi, milimani, kwenye mapango, eti mnatafuta mibaraka. Anasema maana damu ya mafahali na mbuzi haifanyi nini?
Na mbuzi haiondoi dhambi.
Haiondoi dhambi. Wewe ukienda ngahaga gotaki.
Kujoka milango. Mwasenzaga nyama unena gaba welaga oloni bochene nedoga gabile. Naleka kuchenganiza nuria. Wachalaga helango kujikira jamwa guko mwa guko mwa guko mwa guko mwa guko yotomanile. Udalajisanga. Mozi doni lalika. Badachaka. Nana gomala gogana mpaka Mungu ala atogelwa. Maana damu hizo haziwezi kukusamehe dhambi. Wale wote mnaotafuta ondoleo la dhambi kwa njia hiyo mnadanganywa, hamjaondolewa dhambi zenu kwa kumwamini mwana wa Mungu. Anasemaje? Ibrania 9:22. Unajua kuna wanadamu tumebebeshwa mizigo. Tumebebeshwa mizigo. Yaani unaenda mahali fulani unaenda kupoteza muda wako. Lakini jambo la msingi, kila amwaminie asipotee. Yaani ni kuamini. Yeye alishamwaga damu, muamini tu ili usipotee. Wewe unaenda kuchinja mbuzi zako, Mungu amekupa ng'ombe unaenda kuzichinja, eti unaenda kufanya hivi. Hakuna. Biblia imekanusha.
Imeandikwa, na katika Torati karibu vitu vyote husafisha kwa damu,
Amesema katika Torati vitu vyote vimesafishwa kwa damu,
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo lolote. Na ndio maana Yesu ilimbidi amwage damu, kila mwaminie asipotee. Sasa nimesoma haya mafungu ili nikusaidie. Unaweza usielewe kwamba wewe umeendelea kwenda kutoa damu huko unakofikiria ni sahihi, lakini Mungu aliyekuumba anasema hujasamehewa. Haleluya.
Amina.
Yaani kama ulitenda kosa ukasema naenda kuomba kwa babu yangu wa babu yangu, ukapeleka na hivyo vitu vingine, hujasamehewa. Mwamini Yesu mwana wa Mungu atakuondolea dhambi.
Amina.
Wangapi jioni ya leo wanaungana na neno hili? Wanasema kwa kweli mimi nilifanya haya mambo, sio kwamba nilikataa, sikujua. Haleluya. Sikufanya nini? Sikujua. Wengine tumo makanisani, lakini bado tumeendelea kumchanganya Yesu na imani hizo za makaburini na imani za milimani. Lakini jioni ya leo amesema pasipo yeye na kwa kutoa damu za hao mafahali na mbuzi tukifikiri tunasamehewa, haiwezi kuondolewa. Leo naamini damu ya Yesu peke yake. Simama pamoja na mimi leo, kwa sababu nimefanya hivyo muda mrefu. Leo ninaamini kumbe ni kwa damu ya Yesu peke yake, sio damu ya kondoo, sio damu ya mbuzi, sio ile damu ya kuku unayochukua kuipeleka kwa mganga eti inaenda kuchinjwa, unaenda kuaguliwa. Sio, ni kwa damu ya Yesu peke yake. Nina rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu uwache ugeuzi, ninakaa ndani yake. Unapoendelea kuimba, jaribu kutafakari, wewe dhambi zako zinasafishwa na nini? Maana tumeambiwa wakati tulipojifunza jana, watu kwa mtu mmoja wote tumetenda dhambi. Adamu alipolila lile tunda, wote wanadamu tumetenda dhambi. Lakini jioni ya leo tumeambiwa pia kupitia kwa Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Wewe dhambi zako zinasafishwa na nani? Mwisho wa maisha yako itakuwaje? Ikiwa litakuwa ni wazo lako jioni ya leo kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili aendelee kuzitakasa dhambi zako kupitia damu yake iliyomwagika, sogea tuombe pamoja. Njoo tuombe kwamba leo mimi ninaamini nimetoa damu kwa njia ya kuku, yawezekana nimetoa damu kwa njia ya mbuzi, nikifikiri kwamba huko ndiko kuna ondoleo la dhambi, lakini jioni ya leo kwa damu ya Yesu Ninamwamini huyu Yesu na mimi niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa ajili yake. Njoo tuombe. Mbele yetu kuna ubatizo. Mbele yetu kuna ubatizo. Watu wote watakao kumkubali, maana Yohana anasema kila mwamini asipotee awe na uzima wa milele. Na wewe unatoa maamuzi yako kwa ajili ya kumwamini upate uzima wa milele. Njoo tuombe. Hata kama ulikuwa umeshapita zamani, njoo tu tuombe. Tunaendelea kuomba kwa ajili yako. Hata kama ulikwisha kupita hapo nyuma, umepita, umekuja na kuja, bado tunakualika, maana hatutakoma kukuombea. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Hata kama ulishapita, njoo tuombe. Lakini kuna mwingine anasema mimi leo sijawahi kupita, leo ndio ninaanza. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Wewe ondoleo la dhambi zako ni nini? Hamna mtu ambaye hajatenda dhambi. Hata mimi nimetenda dhambi, maana nimelisi kutoka kwa Adamu, na ndio maana nikamwamini huyu Yesu. Ningekuwa Adamu angekufa kwa dhambi zake, inawezekana mimi ningekuwa sina dhambi, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu mimi na mimi nimeoshwa. Na unataka kuungana na mimi, njoo tuombe. Njoo tuendelee kumsihi Mungu atusaidie. Njoo tuombe, njoo tuombe. Tunahitaji tuombe, hata kama ulikwisha pita hapo nyuma kwamba mimi jana nilipita na juzi nimepita, njoo tuombe, maana hatutakoma kukuombea. Jana tuliambiwa ole wa nchi na bahari, kwa kuwa mshtaki wenu ameshuka, Ibilisi audanganyie ulimwengu, maana najua ana muda mchache. Kwa hiyo kudanganywa, Ibilisi hajakoma kudanganya, hata hapa anakudanganya. Hilo wazo ulilonalo usifikiri ni la kwako, ni la Ibilisi. Haleluya. Anataka umgeukie Mungu kisogo, uufiche uso wake mbele za Yesu, asikuokoe, uzidi kusiwa na msimamo wako. Sikiliza, utapotea, utaokoka. Kama unahitaji kumwamini Yesu, njoo. Maana najua bado unaendelea kuwa na ibada za kutoa damu za mbuzi. Najua unaendelea kutoa damu za kuku. Najua unaendelea kubeba njiwa kwenda kwa waganga. Najua hizo hazitakusaidia. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Yaani wewe njoo tu tuombe. Mwanadamu wa kwanza alipotenda dhambi, hapo ndipo sisi sote tukalisi dhambi. Ila kwa sababu ya kuzaliwa kwa huyu mtoto mwanaume, sisi tunasafishwa. Njoo. Nasubiri mtu mmoja. Nasubiri mtu mmoja, tunaenda kuomba. Tunapoenda kuimba ubeti wa mwisho, mtu mmoja tunamsubiri ambaye anasema kwamba kwa kweli Mungu nimemficha uso kupitia mwana wake kwa muda mrefu, na jioni ya leo nahitaji nimuinulie uso wangu anisaidie. Njoo. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Njoo. Tunaenda kuomba tu, njoo. Usigeukie kisogo injili. Yaani hii lugha nimeipenda. Usigeukie kisogo injili. Yaani wote wanaogeukia kisogo injili, sijui tutaendelea kuona huko mbele mwisho wao itakuwaje. Lakini nasema usigeukie kisogo injili ambayo inahubiriwa leo hapa. Ni mwalimu kiongozi. Njoo. Usigeukie kisogo injili inayohubiriwa leo hapa. Sijui ukigeukia itakuwaje, maana anayesema ni Mungu, na wewe umeumbwa na Mungu, na wewe umepewa afya na Mungu, na jioni ya leo ndiye Mungu amekuwezesha kufika hapa. Sijui ukigeukia itakuwaje. Usigeukie kisogo injili. Yaani hii lugha ndio nimeipenda zaidi. Sina lugha ya kusema.
Naomba Biblia ni nyamaze ilipokomea. Haleluya. Ikiwa utakubali kuigeukia kisogo Injili iliyohubiriwa jioni ya leo hapa, sijui nini kitatokea. Tuombe. Kama utaamua kuchelewa, chelewa mwenyewe. Kama utaamua kuacha, acha mwenyewe. Utajuana na yeye aliyekuumba, utaelewana na yeye aliyekupatia hiyo afya njema, utajuana na yeye aliyekupatia uzima. Tuombe. Mfalme amani na Baba yangu wa mbinguni, wewe uliye mjumbe mwenye matumaini kwa ulimwengu mzima, jioni ya leo umetangaza kwamba umepewa mamlaka mbinguni na duniani. Jina lako litukuzwe, kwa sababu umezaliwa kwa ajili yetu, kwa sababu umezaliwa kwa ajili ya huyu baba, kwa sababu umezaliwa kwa ajili ya huyu mama, kwa sababu umezaliwa kwa ajili ya huyu binti, umezaliwa kwa ajili ya huyu kijana. Jina lako litukuzwe. Umekufa kwa ajili yetu, kwa sababu adhabu ya makosa yetu imekuwa juu yako. Na jioni ya leo umesema kila anayekuamini hatapotea, atapata uzima wa milele. Jina lako litukuzwe. Hakuna atakayepotea, labda ni kwa sababu amegeukia kisogo Injili, kwa sababu amekataa kuisikia sauti yako, kwa sababu amekataa maelekezo yako. Lakini kuna watumishi wako, vijana wadogo, watu wazima, jioni ya leo, mchana kweupe, wanasema wako tayari kukuamini, wako tayari we Bwana Mwokozi wa maisha yao, wako tayari kuyatoa maisha kwa ajili yako. Wapokee na jina lako likapate kutukuzwa. Na kwa sababu yawezekana wengine wametoa damu za kuku, wametoa damu za mbuzi, wakitafuta msamaha kwa mikosi iliyokuwa imewapata, wametafuta msamaha kwa matatizo na changamoto zilizowapata. Baba, wasamehe, maana wamejitoa. Sasa nikuombe kitu kimoja. Wewe uliyetangaza amani, watangazie amani ndani ya mioyo yao, ili jioni ya leo wanaporudi watembee wakiwa na amani, ili jioni ya leo wanapokuwa wakiendelea na shughuli zao zikawa chini ya amani yako, ukatawale katika maisha yao. Mazindiko yaliyoko katika nyumba yao wayaone hayafai, mazindiko yaliyo katika biashara zao wayaone hayafai, mazindiko yaliyo katika mashamba yao wayaone hayafai. Maana kama wewe hutaruhusu mvua zinyeshe, hakuna dawa yaweza kuleta mvua, hakuna nguvu ya mwanadamu yaweza kuleta mibaraka. Wakuchague we Bwana Mwokozi wa maisha yao, na siku utakaporudi waulisi uzima wa milele. Sasa ninaomba amani kwa ajili ya ndoa zao, ninaomba amani kwa ajili ya watoto wao, ninaomba amani kwa ajili ya mume na mke wake, ninaomba amani kwa ajili ya kazi zao. Endelea kudumisha amani juu yao. Na wale ambao wana sita sita hawa wanajiuliza ni namna gani wanaweza wakajitoa maisha yao, wasimame katika njia kuu ambayo ni neno lako. Zungumza nao jioni ya leo, ili kama yamkini kabla maisha yao hayajakoma katika ulimwengu huu, wayatoe uwe Bwana Mwokozi wa maisha yao. Asante, maana wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Bwana awabariki na Bwana azidi kuwa pamoja na ninyi. Amen.